Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana tuweza kuwaletea story kwamba ile ngoma ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Masauti design kama haikuweza kutimiza au haikuweza kwenda kwa kasi ile ambayo mashabiki wengi Walitegemea, au sio?
Walitegemea.
Kwa design kama ikiwa imetoka nje ya malengo, kwa sababu malengo ya mashabiki pia na malengo ya Tanasha ilikuwa ni ile ngoma ifikishe 1 million either before one week au ndani ya one week, au sio?
Kabisa. Yeah.
Lakini jana tukaweza kukuletea kwamba ile ngoma bwana ina siku 8.
Yeah.
Ina siku 8 na haijafikisha 1 million views, au sio?
1 million.
So Tanasha kumbe naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa anatembelea sana kule kwenye akaunti yake ya YouTube kuangalia ile ngoma ilipokuwa inafika au ilipokuwa inaelekea, au sio? So jana kipindi tulikuletea taarifa ilikuwa ile ngoma imefikisha 980,000 na kama na moja, au sio?
Kama laki tisa na elfu themanini na moja. Yeah.
Kwa hiyo kama imebakia kama 19,000, unaona?
19.
So nadhani jana hiyo hiyo usiku ikawa imetimiza 1 million views, kitu ambacho mashabiki wa Tanasha Donna Oketch, hata Tanasha Donna Oketch mwenyewe alikuwa anakingojea kwa hamu sana.
1 million.
Kama tulivyokwisha kuambia kwamba sasa hivi mziki wetu bwana umehamia kwenye YouTube.
Ushindani ni YouTube.
Yaani ushindani ni YouTube. Unajua zile hata Harmonize anasema kwamba sasa hivi mziki wetu bwana umehamia wapi? Umehamia YouTube. Kama ukitoa ngoma labda ikaacha kufikisha let's say labda 1 million ndani labda ya 1 week, watu wengi wanasema hiyo ngoma sio nzuri.
Yeah.
Kama ukitoa ngoma labda ikafikisha 1 million ndani ya masaa 5, basi watu wengi watasema hiyo ngoma ni kali.
Hatari sana.
Lakini kumbe wamesahau kwamba ukiongelea kuhusiana na ladha ya muziki, wanaangalia vitu vingi.
Kweli.
Wanaangalia jinsi ambavyo msanii kaimba, wanaangalia vyombo vilivyopigwa, wanaangalia je, huo muziki ni wa kisasa au ni wa kizamani.
Kweli.
Wanaangalia muziki umetoa kwa wakati gani, unajua zile.
Kweli.
So design kama hicho kitu kinakuwa kipendezi. Ndio maana hata Harmonize akasema kwamba jamani, turudisheni heshima za tuzo, kwamba mtu ukipewa tuzo basi unajigundua kumbe mimi nimefanya kitu kilicho bora.
Nimefanya kitu bora kweli.
Lakini tukisema YouTube kule basi muziki wetu unakuwa hauendi sehemu yoyote, ila tunakalia tu kushindana YouTube. Hayo yalikuwa ni maoni ya Harmonize. So Tanasha Donna Oketch naye pia anafuata ule ule upepo kwamba bwana, mimi bila kufikisha 1 million
Sijaona wimbo kama umependwa.
sijaona wimbo kama umependwa. Lakini ukiangalia kama ngoma yake ya Sawa, jana tulikuwa tunaongea pia kwamba ukiangalia kama ile ngoma yake ya Sawa hadi sasa hivi ina milioni moja point kama saba hivi inaelekea 8, na ameitoa takriban miezi sasa hivi miwili, au sio?
Yeah. Inaelekea mitatu kabisa.
Miezi mitatu. Hebu ngoja tuangalie ile ngoma ya Sawa hadi sasa hivi ina miezi mingapi, kwa sababu na yenyewe pia design kama iliweza kufikisha 1 milioni ndani ya muda mfupi, miezi miwili na milioni 1.6.
Miwili inaelekea mitatu. Bado yani
Unaona, miezi miwili milioni 1.6, lakini iliweza kufikisha sijui 3 days ndani, yani ndani ya siku 3 ilikuwa imefikisha 1 million.
na imeganda yani. 1 million.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ngoma inaweza kashambuliwa chap, lakini ikafika sehemu ikaganda.
Ikaganda kweli.
So Tanasha baada ya kufikisha 1 million views kwenye ngoma yake ya Liar, design kama ameweza ku post video ambayo inaonyesha na vibe kama lote, akiwashukuru mashabiki zake kwa kitu ambacho amefanya, yani kitu ambacho wamefanya mpaka kuhakikisha kwamba ngoma yake imeweza kufika 1 million views. Tumwangalie hapo Tanasha akiwa na Jamal Gaddafi wakizungumza na kuwashukuru mashabiki.
Hey guys, we just hit 1 million views on Liar. Asanteni sana, nawashukuru sana. Thank you for supporting me. Endeleeni kustream nyimbo. I'm so excited, I'm so happy. Mwah!
1 million years. So ukiangalia hapo hivi hiyo video unagundua kabisa kumbe ni management nzima ilikuwa inasubiria hiki kitu kwa hamu.
Hadi Jamali mwenyewe anafurahia imeweza kukamilisha 1 million. Ah, see. Unajua kila mtu anasema ndo ile kwamba kauli ya kwamba kila kamba anakula kulingana na urefu, kila mbuzi anakula kulingana na urefu wa kamba. Kwa hiyo hapa wakina Jamali wanafurahia 1 million ndani ya leo ni kama siku ya 9 sasa leo.
Yeah.
Leo ni siku ya 9 na milioni 1.
Hapo yani unajua labda tuseme labda angekuwa Diamond angekuwa sasa hivi ameshalia.
Yeah. Yaani wimbo mpaka sasa hivi kwanza wangekuwa wameshamsema sana Diamond.
Angekuwa ameshamsema sana. Kwa hiyo maana yake kila msanii waga ana kimo, yani Na mashabiki zake ambao wanajitegemea kabisa, ni tofauti na wengine, au sio?
Yeah. Kweli.
Na kama sasa hivi Diamond ndo kafikisha subscribers milioni 4, si ndio itakuwa moto zaidi.
Itakuwa ni hatari akitoa wimbo unatembea sana.
Kwa akitoa ngoma unakuta na inachapa mwendo sana. So Tanasha kama ambavyo umemsikia hapo, anawashukuru mashabiki sana kwa kuweza kutimiza 1 million views, japokuwa imechelewa na nini, lakini yote na yote anatoa shukrani zake za dhati akiwa yeye pamoja na Jamal Gaddafi ambaye ni meneja wake. Sasa tunamsubiria Masauti naye aweze kusema kitu kuhusiana na hiki kwa sababu unajua ukiangalia labda nguvu ya Masauti katika swala zima la nyimbo zake kwenda kwenye YouTube, kwa kweli baada ya kuiposti ngoma kwenye akaunti ya Tanasha kidogo imekuwa na nguvu sana ukilinganisha na angeposti kwenye akaunti yake, unaona.
Kuhusu hii ngoma ya Tanasha angeposti yeye kwenye akaunti yake. Kweli
So naye lazima tu atakuwa amefurahia kwa hiki kitu kwa sababu si kitu rahisi. Unajua, kwa msanii mchanga kama Tanasha ndo kwanza ameingia kwenye game juzi juzi hapa hivi na amepokelewa katika mapokezi ambayo ni makubwa sana.
makubwa sana.
Hajasainiwa katika management yoyote labda kubwa, labda angekuwa amesainiwa labda tuseme RSA, labda Konde Gang, au amesainiwa labda WCB Wasafi au Kings Music. Hapo ndo tungesema labda Tanasha bwana anabebwa na management au record label, lakini kwa sasa hivi tunaona kabisa kwamba Tanasha anapambana kivyake, yupo anajisimamia mwenyewe akina Jamali na nini, anapush mziki wake mpaka pale ambapo sasa hivi tunauona upo.
Kabebwa na jina la record label.
So tuwe tukasema kwamba ukipita mikononi mwa Diamond bwana unapata mibaraka fulani hivi ambazo kwa kweli ni za kujivunia, kwa sababu maybe Tanasha asingekuwa Tanasha ambaye tunamfahamu leo kama asingepita mikononi mwa Diamond.
Yeah, of course.
East Africa yote imemjua Tanasha baada ya kuwa na msanii mkubwa wa Diamond. Kwa hiyo hata yeye kwenye interview zake anasema kabisa kwamba jamani, namshukuru sana Diamond kwa sababu amenipush katika safari yangu ya kimuziki, amesababisha mimi nikaweza kusogea. Lakini ingekuwa najipush mwenyewe ingekuwa labda ngumu kwa wakati fulani, lakini kwa sasa hivi anamshukuru sana Mondi kwa sababu bila yeye huenda asingekuwa hapo alipo.
Kweli.
So hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tumeamua tukusogezee tuone vibe la watu na nini baada ya kuwa amefikisha 1 million views. So labda kuna kitu kingine ambacho atakifanya zaidi. So unajua tena
Au akatengeza tapati.
wasanii hawanaga dogo, unajua zile wasanii hawanaga dogo. Kwa manake hiki kitu unaweza wewe ukakiona ni kidogo, lakini kwake kikawa ni kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia ile ngoma ya Nandy ambayo ameitoa ambayo inaitwa Dose.
Kubwa sana. Wacheka hata mimi alivyofurahi.
Ukiangalia hiyo ngoma ya Nandy ambayo inaitwa Dose, hadi sasa hivi yenyewe pia ina 1 week, lakini na 499,000. Kwa hiyo maana yake kama ina 499,000 alafu mwenzake kashafikisha 1 million, unaona kabisa kwamba kumbe
1 million. Kuna ukubwa fulani
nguvu ya Tanasha na nguvu ya Nandy ni vitu viwili tofauti. Huenda Nandy akawa na nguvu ambayo si kubwa ukilinganisha na Tanasha.
na Tanasha.
Unaona, ndo hayo tunarudi sasa kule kule kwamba Diamond bwana, ukipita mikononi mwake lazima ung'are.
Kweli. Yeah.
Unaona, Diamond ukipita mikononi mwake lazima ung'are, hilo tukubali tukatae. Kwa Tanasha manake hadi sasa hivi inavyoonekana ni kwamba kwa East Africa hapa ni moja kati ya mabinti ambao wakitoa ngoma zao zinaonekana kupendwa, kwa sababu mwanamke kama mwanamke kutoa ngoma yako lani tofauti na Zuchu.
Yeah, kweli.
Tofauti na Zuchu hapa East Africa sioni.
Alafu kaishambulia kiasi hicho
Tofauti na Zuchu yani sioni, kwa sababu akina Spice kutoka Uganda ndo hivyo, yani tofauti na Zuchu kwa kweli East Africa labda anayefuata ni Tanasha kwa ngoma zake kushambuliwa sana mitandaoni, au sio?
Uganda, yeah. Kweli. Nandy alitoa ile ngoma alipotoa Acha Lizame akiwa na Harmonize. Unacheki ilivyotembea, lakini akasimama peke yake ngoma wiki moja sio hajafikisha hata 500,000. Ile siku ya lakini ndani ya masaa 48 kamshafikisha milioni 1 akiona, kwa sababu alibebwa na jina la Konde Boy, ya.
Harmonize.
Kwa hiyo sometimes na msanii mkubwa ana push. Kwa hiyo Tanasha kikweli tunaweza kusema ni mwanamke ambaye amekuja kwenye game afu ameanza kupata mafanikio sana kwa kasi.
Kweli. Bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekudondoshea? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.